Na kuonyesha batu adui wa maisha ya mtu na tushindwe kuonyesha source ya adui mu maisha ya mtu. Bakatufundisha kunaonekana milango tatu yenye kuingiza adui mu maisha ya mtu. Mlango wa kwanza ni ile wakati we mtu unajua kweli ya Mungu. Baada ya kujua kweli ya Mungu, unaanza kutimiza ile kweli. Ujue kusema baada ya we kuwa mwaminifu mbele ya Mungu, ni hapo sasa shetani ataanza vita na we. Kenye shetani kwa anatafuta baada ya we kujua Mungu ni kuangalia koma anaweza kukurudisha nyuma mapenzi ya Mungu. Ndio utakuta mtu anafundishwa Mungu na mtu mwingine. Baada ya muda mchache panamuweka kuwa msimamizi wa kanisa. Muvile gisi huyu mtu alijua Mungu na akukuwa na ufahamu kusema baada ya mi kujua Mungu nianze kujichunga na shetani, utakuta huyu mtu anaanza kutafuta upinzani na mwenyewe alimfundisha Mungu. Bakatuonyesha njia ya pili yenye kuingiza adui mu maisha ya mtu ni ile wakati mtu unapata possibilité mu maisha. Siku Mungu atakuingiza mu mikono ya mafanikio, jua kusema ile siku nako shetani anaanza kusimama aangalie koma anaweza kukurudisha nyuma. Kumbe ni vizuri mtu kuwa na possibilité na ni vibaya mtu kuwa na possibilité. Ni afadhali mtu kuwa na possibilité na upate akili ya kutembea na ile possibilité pour que usiachane na Mungu. Ile ni njia ya pili. Bakatuonyesha mulango ya tatu yenye kuingiza maadui mu maisha ya mtu. Jua yeko tena adui wenye kunakuwa mlango wa tatu, kunakuwa njo maadui sasa. Mulango ya tatu yenye kuingiza adui mu maisha ya mtu ni wakati huyu mtu anaenda kuoa au kuolewa mu wakati yenye hayamstahili yeye kuoa au kuolewa. Mungu aliweka muda yenye inabidi mtu aolewe, na Mungu akaweka muda yenye inabidi mtu aoe. Amen.